Kwa wafungwa wapate kuwa huru, kuwaganga moyo wote waliovunjika na kutangaza mwaka wa Bwana. Kwa kupigwa kwake Yesu tumepona magonjwa yote. Damu yake iliyomwagika imefuta makosa yote.
Damu ya Yesu, damu imenikomboa, niliyekuwa dhambini, damu ya Yesu
Damu ya Yesu niliyekuwa damu ya Yesu,
damu ya Yesu, damu imenikomboa, niliyekuwa dhambini, damu ya Yesu
mimi niliyekuwa hiyo damu, damu ya Yesu,
damu ya Yesu,
damu, damu, damu,
imenikomboa, niliyekuwa dhambini, damu ya Yesu imenikomboa.
niliyekuwa hiyo damu, Damu ya Yesu inanena mema, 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 inanena mema, inanena mema, inanena mema, inanena mema, damu ya Yesu inanena mema,
Inanena mema, inanena mema, inanena mema, inanena mema, inanena mema, inanena mema, inanena mema, damu inanena mema, inanena mema, inanena mema, inanena mema, damu inanena mema,
damu ya Yesu inanena mema, damu ya Yesu inanena mema, hiyo damu yake inanena mema, damu ya Yesu inanena mema, inanena mema, inanena mema, inanena mema, damu inanena mema, inanena mema, inanena mema, damu imenikomboa, imenikomboa, imenikomboa.
inanena mema, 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 damu inanena mema, inanena mema, inanena mema, inanena mema, damu inanena mema, imenikomboa, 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 damu imenikomboa, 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 damu imenikomboa, imenifungua, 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 damu imenifungua, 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 damu imenifungua, imenishindia, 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 damu imenishindia, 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 damu imenishindia.
Makosa yangu imenikomboa, imenikomboa. Damu imenifungua, imenifungua, imenifungua. Damu imenifungua makosa yangu, imenifungua. Damu imenishindia, imenishindia, imenishindia. Damu imenishindia, imenishindia, mimi ni mshindi.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa jina naitwa Nyamaegesi Ramadhani Mtetengwa. Nimesimama mbele ya madhabahu haya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea. Nimekaa kwa muda wa miaka 12 bila kupata mtoto. Nilianza kuhudhuria kwenye madhabahu haya nikiwa namuomba Mungu aniweze kunisaidia mtoto, na baba mchungaji alivyokuwa akitamka kwamba wanaohitaji watoto wapite mbele, nilikuwa nikipita. Namshukuru Mwenyezi Mungu, mwaka jana 2023 mwezi wa pili niweza kupata ujauzito, nikaendelea kuhudhuria kwenye maombi. Tarehe 21 mwezi wa 11 nijifungua mtoto wangu Glory salama. Hivyo namshukuru Mwenyezi Mungu, na niliahidi endapo nitajifungua mtoto salama na mtoto wangu nikamshika kumnyonyesha, niliahidi kutoa sadaka mbele ya madhabahu haya kama shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Namshukuru Bwana Yesu kwa matendo makuu aliyonitendea.
Na hata leo kuweze kupata mtoto wangu Glory. Asante Yesu.
Haleluya. Bwana asifiwe. Kama alivyosema huyo mama, amekaa miaka 12 bila mtoto. Kwa unaweza ukaona ni jambo dogo kwa fikira tu, kama vile unahesabu vidole kimoja mpaka 12. Lakini miaka 12 ni safari ndefu kwa mwanandoa kama hujapata mtoto. Anasema kuna kitu amesahau. Usikimbizane, wewe eleza vizuri.
Baba mchungaji alisema kwamba tuchukue bahasha kwa ajili ya ujenzi wa kanisa. Hata kama sio muumini wa hapa, maadamu unafika kwenye maombezi haya unaweza kuchangia. Nilichukua bahasha yangu ya ujenzi wa kanisa, nikaahidi kwamba kama kanisa la Bwana Yesu linabomolewa na nguvu za giza, basi na mimi kizazi changu kitaendelea kubomolewa. Lakini kama akibomolewi, ninapotoa sadaka yangu ya ujenzi wa kanisa, naamini nitapata mtoto. Na ndivyo ilivyokuwa. Asante Bwana Yesu.
Bwana asifiwe. Unaabudu hapo, naabudu hapo, maana nimesikia sentence fulani hapa sijaelewa.
Huwa anahudhuria kwenye maombi kila Jumamosi.
Unasali kanisa?
Muislamu.
Muislamu, kwa hiyo bado unaenda msikitini?
Hizi nahudhuria sana kwenye maombi.
Swali langu jepesi. Bado unaenda msikitini au umeamua kuokoka?
Nimeamua kwa kumfuata Bwana Yesu.
Kwa unasali wapi?
Hapa. Kanisa hii AGT.
Kwa unaanza leo. Maana nilipokuuliza dakika mbili zilizopita ulikuwa Muislamu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa original yake alikuwa ni Muislamu. Ndio dini yake. Lakini anamshukuru Bwana Yesu tangu aanze kuhudhuria kwenye ibada na alipoamua kuokoka. So wakati mwingine unajua watu wengine wanakuja kwenye maombi kama kwenye kliniki. Ndio maana unaona nauliza swali na la pili na la tatu ili ajitafute. Watu watakapomuuliza pale aseme nimeokoka na mpenda Yesu Kristo ni mwokozi wa maisha yangu. Kwa Biblia inasema usipomkiri yeye na ukamwamini yeye na ukamtukuza yeye, tumepewa jina lipitalo majina yote. Kwa kumkiri Yesu ni lazima na kumwamini Yesu ni lazima, kwa sababu ndiye tuliyepewa. Kwa mtoto huyu amempata kwa jina la Yesu. Nasema kwa jina la Yesu tumbo lake limefunguliwa. Kwa mwisho wa kilio, mwisho wa miaka 12, Mungu amemtendea. Kwa ninaamini wote tunafurahi, familia inafurahi na dunia inafurahi. Niongee na wewe Mtanzania, popote ulipo, leo hapa tuna Nyamagesi. Kaja kumshukuru Mungu. Inawezekana wewe unaenda kwa waganga unahangaika. Na huyu kwa waganga alienda, sio?
Nimeenda sana.
Kwa miaka 12 amemaliza vijiwe vyote vya waganga. Lakini mganga wa waganga aitwaye Yesu anapatikana hapa. Kwa nikuombe sana sana mtu wa Mungu. Waganga wapo na Mungu yupo. Miungu ipo na Mungu yupo. Anasema niiteni maadamu ni karibu. Kwa nikuhamasishe wewe ambaye umehangaika hujapata watoto bila kujali dini yake. Na huyu angesema mimi ni Muislamu siendi, mpaka leo angekuwa kwa waganga. Lakini kama ameamua kuvuka kiambaza cha madhehebu, kiambaza cha dini, akafika mlango huu, Mungu amemtendea. Kwa kiniuliza mimi kama namkumbuka, mimi nimemuona leo. Mimi naombea watu wengi, hainishughulishi dini ya mtu. Kinachonishughulisha ni Yesu anaokoa. Kwa leo tunakwenda kumbariki mtoto huyu Glory, tunamweka mikononi mwa Mungu aliyetenda na ametenda na atatenda kwako. Usikate tamaa. Kama Mungu amefanya kwa huyu, afanye na kwako.
Tuinue mikono yetu juu tumbariki mtoto. Baba Mungu uliye mtakatifu, hebu tuanze na mama, rudia maneno haya. Sema, e Bwana Yesu, leo nasimama rasmi
Ee Bwana Yesu, leo nasimama rasmi mbele zako na mbele za watu hawa na kupokea ewe Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
mbele zako na mbele za watu hawa, na kupokea wewe Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kama leo nilivyosimama mbele zako,
Kama leo nilivyosimama mbele zako, naomba siku moja nisimame mbinguni nikuone wewe Yesu, nikutukuze wewe Yesu, mimi na uzao wangu.
naomba siku moja nisimame mbinguni, nikuone wewe Yesu, nikutukuze wewe, mimi na uzao wangu. Naomba jina langu uliandike kwenye kitabu cha uzima cha mwana kondoo.
Naomba jina langu uliandike kwenye kitabu cha uzima cha mwana kondoo.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Na leo hii nimeamua kuokoka.
Na leo hii nimeamua kuokoka.
Ee Yesu, unayetetea wasiozaa, leo hii natoa ushuhuda kwa kuwa umenikumbuka.
Ee Yesu, unayetetea wasiozaa, leo hii natoa ushuhuda kwa kuwa umenikumbuka.
Mimi mwanamke niliyedharauliwa, niliyeteswa, niliyerushwa huko na huko, lakini Bwana ukanikumbatia.
Mimi mwanamke niliyedharauliwa, niliyeteswa, niliyerushwa huko na huko, lakini Bwana ukanikumbatia.
Wewe uliyenifuta machozi, Bwana nilinde, nilinde na uzao wangu, linda na watoto wangu wa kiume na wa kike ambao utanipa, kwa kuwa umefungua mlango, nitabeba watoto wengi kwa mkono wako ulio hodari.
Wewe uliyenifuta machozi, Bwana nilinde, nilinde na uzao wangu, linda na watoto wangu wa kiume na wa kike ambao utanipa, kwa kuwa umefungua mlango, nitabeba watoto wengi kwa mkono wako ulio hodari.
Kwa damu yako Yesu nabatilisha roho ya utasa na uharibifu na mauti na kuzimu, haitaingia ndani ya nyumba yangu.
Kwa damu yako Yesu nabatilisha roho ya utasa na uharibifu na mauti na kuzimu haitaingia ndani ya nyumba yangu.
Asante Bwana Yesu kwa neema.
Asante Bwana Yesu kwa neema.
Asante Bwana Yesu kwa baraka yako.
Asante Bwana Yesu kwa baraka yako.
Rehema na neema zako leo ziwe juu yangu.
Rehema na neema zako leo ziwe juu yangu.
Amen.
Amen.
Tunaombea mtoto, inua mikono yako juu. Baba, namuweka Glory mikononi mwako. Wewe ndio uliyemlinda kwenye tumbo la mwanamke huyu, na leo hii nimembeba kama ushuhuda, kama jina lake lilivyo. Mungu kamfunike kwa utukufu. Rehema zako Mungu zikawe juu yake. Wewe uliyetenda na zaidi ya kutenda, ukamlinde mtoto huyu, ukamzingire pande zote kwa ukuta wa moto, ukawatendee mema familia hii, wakauone utukufu wako na baraka yako. Lile lisilowezekana kwa mwanadamu, kwako leo limewezekana. Mungu wangu na Baba yangu, nakutukuza. Nakutukuza Mfalme kwa sababu unaweza. Nakutukuza Mfalme kwa sababu unapigania. Nakutukuza Mfalme kwa sababu unashindia. Wewe ni Mungu, hakuna Mungu mwingine. Asante kwa ajili ya Glory, ukaweke vipawa na karama ndani mwake. Afanyike baraka kwa kanisa, afanyike baraka kwa familia, afanyike baraka kwa taifa hili Mungu ambalo umemleta ndani mwake. Mungu aweza na nguvu. Rimba sakaraba shakaraba kosairabosh rika taka sakarama kantaraba sairaba riko shakaraba sikirina raba koria sika. Hataguswa na miungu ya ukoo, hataguswa na miungu ya babu zake na bibi zake. Leo hii namuweka wakfu mikononi mwako. Huyu ni wako na ni lango la tumbo la mwanamke huyu, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa neema yako na baraka yako Mungu. Asante kwa ajili ya wanawake wengine watakaosikia ushuhuda huu Tanzania nzima na nje ya Tanzania. Watakuja mahali hapa kwa sababu jina lako limeinuliwa. Umempa mwanamke huyu watoto. Wora masakara mashaira bobosika. Leta maelfu yakafunguliwe. Leta watu wakapokee miujiza yao sawa sawa na neema yako iliyokuu. Twakushukuru Mungu mkuu kwa sababu unatenda mambo makubwa na ya ajabu. Ni katika jina la Yesu. Na kuwekea alama Glory. Kila utakapopita watasema huyu ni mbarikiwa wa Bwana. Katika jina la Yesu. Uharibifu hautakuwa ndani mwako, wala mateso hayatainuka.
Yale yaliyokusudiwa katika ulimwengu wa roho mabaya leo nimeyabatilisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wote tuseme amen. Asante. Bwana asifiwe.
Damu, damu ya Yesu, damu imenikomboa. Niliyekuwa dhambini, damu ya Yesu imenikomboa. Damu, damu ya Yesu, damu imenikomboa. Niliyekuwa dhambini, damu ya Yesu imeniokoa. Damu, damu ya Yesu,
Damu ya Yesu, imenikomboa.
niliyekuwa
Niliyekuwa dhambini, damu ya Yesu imenikomboa.
damu, hiyo damu,
Damu ya Yesu,
damu yake Bwana, niliyekuwa hiyo damu
imenikomboa. Niliyekuwa dhambini, ya Yesu imenikomboa.
Ametangaza hati ya msamaha kwa wafungwa wapate kuwa huru, kuwaganga moyo wote waliovunjika na kutangaza mwaka wa Bwana. Kwa kupigwa kwake Yesu tumepona magonjwa yote. Damu yake iliyomwagika imefuta makosa yote.
Damu ya Yesu, damu imenikomboa.
Damu ya Yesu niliyekuwa
Niliyekuwa dhambini, damu
Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Acha nikupe ratiba za ibada. Jumamosi tunakuwa na ibada kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana na saa 9 kamili za jioni hadi saa 12 kamili za jioni. Na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana na jioni ni kuanzia saa 10 kamili hadi saa 12 kamili za jioni. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718 267171 na 0767 51 61 91. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni